Huwezi ukamzuia mpenzi wako kucheat eti kwa sababu unakagua simu yake, unafuatilia calls zake au unafuatilia message zake, iwe ni WhatsApp au kila sehemu. Kucheat ni tabia ya mtu. Kucheat, mtu yeyote anayefanya uovu, unapozidi kumzuia uovu ndivyo anavyozidi kuwa mwovu zaidi. Kitu chochote ambacho kinalazimishwa kisifanye kitu fulani huwa kinazidisha ili kikukomoe. Unapomlazimisha mpenzi wako, ukakagua simu mpenzi wako, ukafuatilia mpenzi wako, ukamlazimisha kwa vitu fulani fulani ambavyo ni kwa maslahi yako mwenyewe, hivyo vitu vitampa pressure ya kuondoka na kuzidi kutengeneza mazingira ya kukukomoa, kukuumiza, kukutengenezea hali ya, kwa sababu unapokuwa unafuatilia mtu aache kitu fulani, ina maana anajua wewe unaumia kwa ajili ya hicho kitu, na mwanadamu ana roho ya kutaka kulipa kisasi na kuumiza. Hiyo ni nature ya mwanadamu, huwezi ukaipinga. Kwa unapozidi kumzuia, kumkataza vitu ambavyo unahisi ni kama havikupi furaha kwenye maisha, unazidi kuvifanya vizidi kukomaa. Ndio maana mtoto kwenye familia unapomzuia, wewe wanaume fulani watakubebesha mimba usifanye, hapo hapo umempa tiketi ya kufanya ili abebe mimba kabisa. Kwa hiyo unapomzuia kitu anataka afanye mtu ili aone, je, madhara kweli yapo? Kwa wewe leo nataka uanze kugundua, je, unataka uwe ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye utamfanya mpenzi wako azidi kukukomoa kwa kutobadilika, kwa kufanya vitu unavyomzuia au kuacha kumzuia ili aviache haraka sana. Unapoanza kujiseparate, kuishi maisha yako, kutomfuatilia, kutohangaika kwa ajili yake, atagundua kwamba asipokuwa makini anaweza kupoteze. Sababu akiwa na simu anachati na simu, anatuma message, anafanya kila kitu, alafu ukaonesha you don't care, ina maana anajua kwamba wewe una option kwenye maisha, lakini pia sio muda mrefu unaweza uondoke, umwacha analia, anateseka, anaumia, anahangaika yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila anachokitafuta acha, anatafuta madhara yake mwenyewe, na wewe tafuta madhara yako mwenyewe. Unataka mtu asiye cheat, asiyeongea na simu, asiyefanyaje, basi toka, ishi maisha yako na yeye mwachie maisha yake. Lakini ukiishi maisha yako sio kusema anaondoka, hapana, ndipo ataanza kusikiliza, kwa sababu hapo umempa option ya kuchagua kusuka au kunyoa. Lakini unapomlazimisha anyoe na wakati yeye anataka asuke, atafanya vice versa. Maisha yako hapa duniani usipambane kuvibadilisha vitu, pambana kubadilika wewe ili vitu vifate yale mabadiliko unayoyahitaji na uliyoyaweka kwenye maisha yako. Naitwa Apostle JohanessJohn, nawapenda sana. Be blessed up, be a shining star. Thank you for watching.